Simba watakuwa ugenini kucheza dhidi ya Azam FC. Mchungaji, kama shabiki wa Simba, mchezo huu unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani? Na vijiwe pia vilikuwa vina utaja huu mchezo dhidi ya Azam kama kipimo kingine cha kuiona Simba imeiva kwa kiwango gani baada ya matukio hapa katikati. Tegemea utakuwa mchezo wa aina gani kwako?
Mechi itakuwa ngumu, lakini Simba atashinda. Mechi haitakuwa nyepesi, itakuwa ngumu. Na Azam nao mechi hiyo nao amepania.
Mbona kwa mpole?
Hapana.
Yaani simekwambia
Mbona kwa mpole?
Hapana, hapana. Mechi itakuwa ngumu.
hapo kaujua mpira hapo.
Kwenye mambo ya watu.
Sasa nimekwambia
Kwenye jambo lako, yani mpaka anachezea vidole, mechi itakuwa ngumu.
naona isi naona
Ngoja, mechi ya leo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa sababu Azam nayo mechi anahitaji point 3, Simba anahitaji point, ila Simba atashinda kutokana na aina timu alionayo. Sisi Simba tunakoelekea sasa hivi kwamba tunaweka mwendelezo tu.
Mchungaji samani, mimi kama binadamu sijapenda. Kwa hiyo kwenye mechi zake yeye ni mpira.
Yeah. Ila kwenye mechi za watu hamna mpira.
Kwenye mechi zake yeye ni mpira. Kwenye mechi za Yanga ana feli tu, ana drop.
Basi ngoja nizungumze hivi.
Sasa taratibu
Ngoja nizungumze hivi.
Sawa, tusikuforce uzungumze. Kwa nini unaamini mchezo wa leo utakuwa mgumu hususan kwa wewe kama shabiki wa Simba? Muda mchache uliopita ulikuwa unatamba umepiga watu 4-4.
Yeah.
Kwa nini unaamini mchezo dhidi ya Azam utakuwa mgumu?
Utakuwa mgumu kwa sababu hizi zifuatazo. Wao nao wametuona. Unajua kuna kitu ulizungumza mwanzoni hapo kusema kwamba Yanga watu wameifuatilia sana. Yanga ule ubora wake na ni watu wanajua kuifuatilia na wakajua mapungufu yako wapi. Sasa hivi Simba naye hii mechi ya pili amecheza, kwa kuna watu nao wameiangalia Simba kwa mapungufu yako wapi. Kwa hiyo ndio maana nikasema mechi ya leo tutashinda, lakini itakuwa si nyepesi kama watu wanavyofikiria. Lakini tunaenda pale tulipoishia. Tumeishia goli 7, pointi 6. Kwa hiyo leo tunaenda kupata pointi 3, tutakuwa na pointi ngapi? 10, na magoli sijajua ni kiasi gani, lakini leo tutashinda kwa kishindo. Mfano mimi nikwambie kitu kimoja watu ambao hawajajua.
9 bana.
Simba hii ya mwaka huu ni Simba ya peke yake kwa kipindi, yani ndani ya miaka miwili nyuma. Hii ni Simba imekuja kivingine zaidi kuliko kipindi chochote kile.
Simba peke yake.
Kuanzia mechi za ligi na mechi za kimataifa. Mabalaa Simba hapa anaonyesha, mimi mpaka naogopa. Mfano kama huyo mtu anaitwa Ateba. Huyo Ateba vitu anavyovifanya na sio nilivyoviona, nikasema huyo mchezaji kweli alistahili kuja Simba. Na huyu Barua vitu anavyokuja navyo. Kwa hiyo Simba yani imeenea ni kwa ujumla. Kwa hiyo leo Azam anaenda kuwekewa full mziki kama tulivyowekea wale
Kuna muda jambo la jirani hili linoge, inabidi jirani na yeye pia ahusishwe.
Yeah.
Bwana, unategemea mechi aina gani?
Mechi itakuwa mechi nzuri sana na naamini ndugu yangu hapa ndo chanzo cha kutaka kugombana sasa hapa, maana muda wao umefika. Yaani muda wa Simba ndo umefika. Yaani ukisikia wanaanza kocha kunyosha vidole ndo mechi ya leo. Kwa sababu najua Azam naye ndo nafasi ambayo anataka kujipambanua, kwa sababu uko nyuma katoka na matokeo mabaya mabaya, hapa katikati mechi alizocheza mbili ndo za kidogo zimeweza kumboost. Kwa hiyo kwa sasa hivi na naangalia beki alizokuwa anazitumia Azam sasa hivi wamebadilisha. Bangala sasa hivi wameacha benki, wameacha benchi, kuna baadhi ya wachezaji ambao wameongeza kwenda kuziba nafasi Bangala yuko anacheza. Kwa hata beki Azam sasa hivi imeweza kuwa imara. Idinado alikuwa na majeraha lakini sasa hivi amerejea. Naamini mechi ya leo tuko wote, mimi nachukua risiti, Simba anakufa hii mechi.
Unachukua?
Risiti, Simba anafungwa hii mechi. Tuko wote hapa.
Simba anafungwa.
Kesho nakuja.
Hayo matokeo kwa ajili ya jezi uliyovaa.
So jezi, mimi nakwambia ukweli, Azam sasa hivi nao hata kocha mwenyewe nimemsikiliza jioni hii hapa hii.
Simba wanaosema ya mwaka jana au sema Simba ya mwaka huu.
Kwani wewe
Bana.
Hii siweke risiti ndugu yangu.
haya, ngoja hapo hapo, ngoja taratibu kasuka hapo hapo. Hapa katoka kusema Yanga ka drop.
Simba mwaka huu.
Leo kaja nakwambia Azam mchezo utakuwa mzuri. Na wakati mimi Azam nimemtandika 4. Sasa unaona uoga aliotuletea hapa. Hapa katoka kusema kwamba kwamba mchezo utakuwa mzuri. Sasa unakuwaje mzuri na wakati mimi huyo naenda kucheza naye unamheshimu, mimi nimempiga 4. Sasa hapo sasa tumuelewi alichotuletea habari gani?
Wewe unasema umepigana. Huyo leo naye jana sare.
Mimi nimempiga yule taratibu basi.
Huyo leo naye sare jana.
Azam mimi nimempiga 4.
Huyu kafungwa mechi zote, lakini jana katoa sare na Yanga.
Sasa
Yanga kashinda mchungaji.
Yanga ameshinda goli moja. Goli moja.
Mchungaji kapagawa.
Mimi bado mimi nachukulia kwamba Yanga katoa sare.
Bana Pasco, kwa hiki ambacho kina zungumzwa hapa, labda kiufundi tutegemee itakuwa ni gemu ya aina gani? Kwa sababu nimeanza na eneo la kiufundi kwa sababu ni mchezo ambao kabla ya kwenda kuwatazama makocha wanaanza kwanza kuangaziwa wachezaji. Inapozungumzwa Azam, hata ikifanya vibaya wanasema angalia kundi la wachezaji waliokuwepo Azam. Inawezekana leo bato kubwa zaidi likawa kulingana na namna ambavyo wachezaji watakwenda kupambana, ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio, kwanza navutiwa na progress, twende haraka haraka, navutiwa na progress ya Simba.
Kule kukua. Unajua toka msimu unaanza tunasema Simba wanajenga timu eh? Lakini kwenye kujenga timu kocha anaachiwa kazi moja tu. Tunataka ujenge timu lakini tuone mabadiliko kutoka mechi ya kwanza kwenda mechi ya pili.
Ya pili.
Improvement, kuna mabadiliko kiasi gani? Simba hayo mabadiliko yapo ukichunguza. Game walizocheza za ushindani za ligi, mechi wamecheza ya kwanza wameshinda, mechi ya pili, lakini wameenda kimataifa away wametoa sare tena kwenye wakiwa wanazuia vizuri wale Tripoli, yani hawakuwa na madhara yoyote kwenye ile mechi.
Tripoli, yes.
Wamekuja nyumbani tumeona tena mabadiliko, yani reaction ya timu baada ya kutoa sare kule, kupata suluhu kule away, unaona yes kuna mabadiliko ambayo yapo kwenye hii timu. Sasa hayo mabadiliko tuyaone sasa leo kutoka kwenye mechi ya ligi, zile mechi mbili ambazo Simba walishinda, wanakuja kuichukulia vipi game ya dhidi ya Azam, kwa sababu mechi wanayokwenda kucheza dhidi ya Azam test ni tofauti na zile mechi walizocheza dhidi ya Tabora na Fountain Gate. Huo ndo uhalisia na ukweli ambao upo. Kwa nini? Ukianza kuangalia quality ya wachezaji, vikosi Tabora, Fountain Gate, nenda kalinganishe na Azam, ni vitu viwili tofauti. Azam wanakwenda kuipa Simba test game nyingine tena mpya kabisa, kwa sababu huyu Azam alimaliza nafasi ya pili kwenye ligi. Sio kumaliza tu, amekwenda akafanya maboresho, lakini kwa bahati mbaya au maboresho ambayo Azam wamefanya bado hayajawalipa mpaka sasa hivi. Wale wachezaji wana struggle, kila mmoja kati yao anatamani kuingia kwenye kikosi, na kwa bahati nzuri waliokuwa nao wachezaji wa Azam, mwalimu ni mgeni. Na kwa hiyo kila mchezaji ana struggle kumuonesha mwalimu kwamba mimi naweza, ukinipa nafasi naweza nikafanya kitu.
Pasco, kwa uchache kabla ya kwenda mapumziko, Simba ikatokea ameshinda mchezo wa leo, tuta count kama ni hatua kubwa kwenda mbele, kwa sababu huu mchezo wakati anacheza zile kabla ya mechi za kimataifa ilikuwa anatajwa Azam kama ndo ni mechi ambayo itatupa picha ya Simba kama ubora unaongezeka au hawaendi sehemu.
Yes. Big yes, big yes. Kama Simba anashinda game ya leo dhidi ya Azam itakuwa ni hatua kubwa sana, kwa sababu ametoka kushinda mechi mbili za timu ambazo zipo kwenye mid table na timu ambazo zipo chini. Yeye Simba wale amewazidi mbali zaidi kwa ubora. Hata kama kikosi chake ni kipya, mpira si unachezwa hadharani tunaona. Yaani chukua ubora wa kina Jean Charles Ahoua, kina Teba, sijui kina nani, alafu kalinganishe na timu alizocheza nazo. Ubora ni tofauti hata kama timu ilikuwa haijaunganika. Sasa leo anakwenda kucheza na mtu ambaye walau ukiwa unahesabu quality ya mchezaji mmoja moja, one against one wanaweza wakawa wanabato.
Wanalingana.
Kwa hiyo Simba kushinda game ya leo kwao itakuwa big yes kuelekea kwenye maendeleo ambayo
To count tu alama tatu au with the performance?
kwa leo bwana, kinachotakiwa ni alama tatu.
Performance tuta mbele kwa mbele.
Performance tumeshaiona. Unajua kila game inakuwa na mpango wake.
Yes.
Mwalimu anaweza akaja na strategy leo kwamba mimi nataka tushinde kwanza, hayo mambo mengine yaje baadaye, kwa sababu tunahitaji kujenga confidence kwenye timu. Yaani mwalimu anawaambia kwamba leo tukishinda hii ni game kubwa, tushinde, haijalishi tumecheza vipi, tunahitaji kuboresha confidence yetu kuelekea kwenye game inayokuja. Kwa hiyo cha kwanza iwe ni kupata alama tatu.